Young Africans hapa mwanadada huyo.
Sio mrembo wewe, mimi naitwa Mama Faisali, naitwa Jessica Manji, not mrembo.
Eh bana.
Mrembo hiyo vipi sasa?
Kwa Mama Fei, huyu Fei tunamjua au mwanao umembatiza jina la Fei?
Mimi mtoto wangu anaitwa Faisal Toto.
Fei Toto.
Na binti yangu anampenda sana Faisal.
Binti yako.
Mtoto wangu Miriam anampenda sana Faisal.
Unaenda naye sana uwanjani?
Nimeenda naye sana uwanjani, sema saizi haendi uwanjani kwa sababu unajua yuko darasa 6 anaanza kufanya mitihani mwakani, kwa hiyo nimemstopisha kidogo asiwe anaenda, lakini anambia mama, huyu mtoto akija wa kiume mpe Faisal. Nikamwambia ishi. Muombe Mwenyezi Mungu.
Sawa, tumeona leo vibe ni kubwa kwa katika mchezo wa Al Hilal. Tumeona mmekuja hapa kuungana na viongozi wenu kuonyesha kwamba mnapeleka hamasa katika mchezo huu. Mashabiki mmejipangaje?
Sio hii tu bro. Hapa utakuwa mgeni na mimi.
Sasa namaanisha kwenye mechi kidogo watu wamewekea mkazo.
Tumewekea mkazo kwa sababu tuko nyumbani na hii mechi ni kubwa na inatazamwa niseme Tanzania nzima. Labda na East Africa yote wanajua kwamba Yanga inaenda kufanya nini Jumamosi.
Mategemeo yenu ni nini?
Mategemeo yetu ni kwamba wewe unapobeba mimba lazima upate mtoto, kwa hiyo lazima tumpige mtu hapo, lazima tuchukue mtoto wetu tuondoke.
Kwa unamaanisha Al Hilal wana nini?
Wana mimba? Wana mimba lazima wazae taifa.
Akiwapi pressure ukitazama rekodi zao na kocha ambaye wanaye na usajili ambao wamefanya msimu huu.
Ibenge.
Ana ubingwa tayari, ana medali tayari ya CAF.
Yanga mwenyewe bingwa hata kama hana medali ya kafu, lakini mimi timu yangu naiamini kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mpira dakika 90 ndugu yangu. Ibenge sio kama ni mbaya, timu yake ni nzuri na huwezi ukadharau mpinzani kwa sababu mpira wanakwambia una mistake. Kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Yanga nguvu yetu kubwa tumeelekeza kwenye kushinda na si kufungwa wala kudraw.
Sawa, kwa sababu watu wanasema kwamba ukitazama wachezaji wengi wa Young Africans wamepita kwa Ibenge. Kwa hiyo ni kama vile kocha anajua Mayele nikimshika hivi hatoboi, nikimfanyia hivi Bangala, nikimwekea watu wawili katikati ndo kabisa namuua. Udhani hii itakwenda kuleta shida kwenu?
Kwanza wa Sudani mchezaji wao ni mmoja mmoja, unaona. Nimeangalia hata mechi yao ya kirafiki na mechi zao nyingi nimeziangalia. Sio kama vile yani timu ya Yanga saizi imejengeka. Na hata kama mtoto ukimkuza kuna muda anaweza akabadilika. Zile tabia ulizokuwa unampa mwanzo ule mtoto anakuja anabadilika kwa sababu amepata mlezi mwingine. Hivyo basi hata kama alimlea Mayele, sijui Shabani Juma, wale saizi wana malezi ya Kitanzania, hawana malezi tena ya huko walikokuwa. Sijui umenielewa brother? Kwa hiyo kila mwalimu ana mbinu zake. Mwalimu Ibenge ana mbinu zake na Nabii ana mbinu zake. Hivyo basi Mayele wa Ibenge na Mayele wa Nabii ni tofauti.
Kwa hiyo ananiambia kwamba siku hiyo mtu anapigwa kama ngoma.
Atapigwa kama ngoma, yani piga ni kupiga inaitwa hiyo. Yani tutakunguta sawa sawa.
Sawa. Ukitazama pia watani zenu wanasafiri siku hizi mbili tatu kuelekea Angola. Wewe ni mmoja watu ambao unapenda sana kupeleka Tanzania mbele. Unawaambia nini?
Mimi nawaombea heri kwa sababu wanawakilisha nchi na mpira ni mchezo niseme wanaita mchezo wa furaha. Wale wanaenda ugenini, ugenini kuna kuaga kugumu sana kwa sababu asilimia kubwa ambao tumesafiri mashabiki kwenda nje ya nchi na tunaona mapokezi yanavyokuwa kule, mnanyanyasika, unakuta mpaka mnakuja kufika hotelini wameshaharibu kisaikolojia. Mimi ninachoombea, naombea heri tu waweze kushinda, warudi nyumbani na nyumbani washinde tena, tuweze kupeperusha bendera ya Tanzania na si bendera ya Simba wala sio bendera ya Yanga wala sio bendera ya Azam.
Sawa, tunasema bana, nyinyi watani. Msemaji wenu baada ya kuingia watu walitegemea atakuja na nini? Kwa sababu tumeona mwenzao upande wa pili au ndugu yake Ahmed Ally alikuwa anapita mtaani na kispika Kigoma kuhamasisha. Lakini juzi akasema yeye hategemei kufanya hivyo. Wananchi mngetamani aje na nini? Lakini pia unadhani kuna haja yenyewe kuletewa Kigoma, mfurahie mtaani, mtembee, mhamasishane tukaujaze uwanja?
Hivi bro, wewe ni rangi yako ni nyeusi, nimevaa madini hapa. Hivi madini unaweza ukatembeza tu hivi hadharani? Dhahabu unaweza ukaitembeza tu? Dhahabu huwezi ukaitembeza bobo, na ndio maana Ahmed Ally analinga anavimba kwa sababu vitu alivyonavyo aweza akavitembeza hadharani, watu wasije wakamkata mapanga wakamuua bure.
Ahmed Ally tena.
Umeelewa? Nani anaitwa Alikamwe?
Ally Kamwe.
Alikamwe. Ahmed Ally kama Ahmed Ally yeye anashika vipaza sauti kama muuza nini? Muuza sumu za panya. Haya, sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya panya. Sasa wewe Alikamwe wapi? Mtoto kama kwanza akivaa suti, suti imekaa. Akiongea kwamba ana confidence mwenyewe utamuona anajiamini.
Mzee wa anajiamini.
Yaani kocha yeye, msemaji yeye, mchambuzi yeye, Mvulana mtanashati yeye.
Mchambuzi. Mambo 10.
Utamwambia nini?
Utamwambia nini? Ana mambo 10, utamwambia nini?
Na yote fact.
Yafu yule aserereki kwenye bomba hivi, aendi kwenye bomba hivi, aserereki hata kidogo.
Hatari sana.
Kwa hiyo huwezi ukamfananisha Ahmed Ally na Ally Kamwe hata kidogo.
Kwa nini? Hebu toa sababu japo mbili tu.
Hata kidogo. Wewe huwezi ukamfananisha mtu mwenye madini anatembea na dhahabu, alafu mtu ambaye anatembea na vipaza sauti vya kuuza sumu ya panya.
Sasa unamshauri nini? Ni mtani yule, ni kama mtani.
Na ache, kwa sababu yeye anasema Simba klabu kubwa, ina ukubwa gani? Kwa nini aanze kuchukua kipaza sauti na kusema jamani, tunaomba mje uwanjani, uwanja ujae, wana Simba? Hapana. Inatakiwa apambane kwa nguvu ambayo anasema yeye Simba ni klabu kubwa. Na ukiangalia haina haja ya kutembea na vispika, anauza nini? Kwa sababu ukiangalia frame zao zote zimejaa zile pale zile. Anachouza yeye nini? Hamna. Bora hata Yanga kidogo tunaweza tukampa parking huko nyuma huko Kaunda huko. Hapa ukiangalia hadi sehemu ya kucheza watoto papo.
Akawa anauza pikipiki.
Pale alaze pikipiki yake ile.
Hamna.
Hamna.
Sawa, tumalize. Unaambieni mashabiki wangu katika mchezo huu.
Mimi nawaambia sasa wa mikoani waje kwa wingi, kwa sababu Jimmy Kindoki kama Jimmy Kindoki amepambana na amepata hamasa kubwa. Kuna tiketi 1000 kwa ajili ya watu wa mikoani. Na wamefanya hivyo kwa sababu wale watu wanakujaga wanakuwa wamechoka, wametoka safari, alafu waanze kugombania tiketi. Jimmy Kindoki akaona hapana, kwa nini sipambane ili kutafuta tiketi? Tunashukuru kakaangu ameweza kupambana na amepata tiketi 1000 kwa baadhi ya watu wa mikoani ili uwanja ujae, na hilo ni jambo zuri. Wale wa Dar es Salaam wazime TV waje uwanjani. Yaani hiyo inakuwa ni siku ya kufunga magrupu yote. Hii biashara kona kapiga nani alafu uko Buza umekaa? Hapana, hatutaki.
Jumamosi itakuwa sikukuu.
Jumamosi ni sikukuu kama siku ya mwananchi. Jumamosi ni kuwasha ile mimoshi tu na mitarumbeta mwanzo mwisho.
Waje kumuona live Faisal Toto, toto ya Pemba, toto ya Zenji.
Yaani ukifika nyumbani, ukienda nyumbani inatakiwa ulale. Jumamosi ni siku ya kumuona Aziz Ki.
Live.
Jumamosi ni siku ya kumuona Ambundo. Umeelewa? Kwa hiyo wanayanga nawaomba sana.
Toto ya Pemba, toto ya Zenji naenda kufanya maajabu.